Kulitokea mfalme mmoja aliyeitwa Ahasuero. Mfalme huyu baada ya kutawala kwa miaka 3 aliwakusanya maakida wake wote na wajumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedi, watu wenye cheo na maakida wa majimbo, kisha akawaandalia karamu. Mfalme huyu alitumia siku nyingi sana kuwaonyesha watu utajiri wake, na siku zilipokwisha, mfalme huyu akafanya sherehe kubwa sana kwa siku 7 kwa watu waliokuwepo katika ngome ya Shushani, ambapo wakubwa na wadogo waliruhusiwa kushiriki. Watu walikunywa mvinyo kwa vyombo vya dhahabu na walikula wapendavyo, kwani mfalme aliruhusu kila mtu afanye apendavyo. Mfalme huyu alikuwa na mkewe aliyeitwa Malkia Vashti, ambaye naye kwa upande wake alifanya karamu kubwa na wanawake katika jumba la mfalme. Na siku ya 7 ilipotimia, wakati moyo wa mfalme umeridhika kwa mvinyo, ndipo akawatuma wahudumu 7 wa nyumba ya mfalme waende wakamwite Vashti mbele zake akiwa amevaa taji ya kifalme, ili wamuone uzuri wake, kwa kuwa malkia huyo alikuwa mzuri sana. Lakini malkia huyo alikataa kwenda kama amri ya mfalme ilivyosema. Na baada ya mfalme kupata taarifa kuwa malkia wake alikuwa amekataa wito, alighadhibika sana na hasira ikawaka ndani yake. Lakini mfalme hakutaka kufanya jambo lolote kwa akili zake mwenyewe. Akawauliza wale maakida 7 waliokuwa karibu yake, kwa kuwa ilikuwa ni utaratibu wa wafalme kuwa karibu na watu wenye hekima na elimu ya sheria ili kupata ushauri. Hivyo mfalme Ahasuero akawauliza, tumfanyaje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Kati ya wale maakida waliokuwa karibu na mfalme alikuwepo akida mmoja aliyeitwa Memukani. Akatoa ushauri wake kwa kusema, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata wanaume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero alimwamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Hata leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia vivi hivi maakida wote wa mfalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi sana na ghadhabu tele. Baada ya kusikia shauri hilo, mfalme akapitisha sheria kuwa itangazwe kuwa Vashti si malkia tena na asimkaribie mfalme, lakini umalkia wake utaenda kwa mtu mwingine aliye bora kuliko yeye. Basi mbiu ya mfalme ikapigwa na kuwatangazia watu katika ufalme wote kuwa kila mwanamke na amheshimu mume wake na kila mwanamume atawale nyumba yake. Baada ya muda, hasira ya mfalme ilipotulia, ndipo akamkumbuka Malkia Vashti. Watumishi wa mfalme wakamshauri mfalme ya kuwa atafutiwe vijana mabikira kutoka kila mahali katika ufalme, kisha waweke kwenye jumba la kuhifadhia wanawake lililo chini ya Hegai, watakaswe, na yule atakayempendeza mfalme ndiye awe malkia, akichukua nafasi ya Vashti. Basi kulikuwa na Myahudi mmoja wa kabila la Benyamini aliyeitwa Mordekai, ambaye alichukuliwa kama mateka kutoka Yerusalemu. Na mtu huyu alikuwa akimlea mtoto wa mjomba wake, binti aliyeitwa Esta, kwa kuwa binti huyu hakuwa na baba wala mama, hivyo yeye alimlea kama binti yake. Binti huyu alikuwa na umbo zuri na sura ya kupendeza sana. Hivyo baada ya amri ya mfalme kusikika kuhusu mabinti kukusanywa, Esta naye akapelekwa katika jumba hilo na Mordekai ili akatakaswe na kuandaliwa kwa ajili ya kuonana na mfalme. Utakaso na maandalizi yalifanywa kwa muda wa mwaka mmoja, yaani miezi 6 utakaso wa mafuta ya manemane na miezi 6 mingine utakaso wa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Wakati wote huo, Mordekai alikuwa akipita nje ya uzio wa jumba hilo ili kujua kinachoendelea na kitakachompata Esta. Lakini pia Mordekai alimwambia Esta kuwa asiorodheshe kuhusu kabila lake, yaani kwamba yeye ni Myahudi, naye Esta alifanya vivyo hivyo.